Baada ya vurugu kushuhudiwa katika ibada ya mazishi Ngarariga, eneo bunge la Limuru katika kaunti hiyo ya Kiambu, ambapo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alishambuliwa vikali pamoja na wanasiasa wengine waliokuwa wameandamana naye na kusababisha hasara kubwa. Familia iliyofiwa imezungumza na familia hiyo imejitenga na wanasiasa huku wakisema hawakuhusishwa katika mipango iliyokuwa ikiendelea. Mwanahabari wetu Somo Wangu Frida Okachi na taarifa hiyo.
Familia ya marehemu Erastus Muigai imejitenga na vurugu iliyotokea wiki moja wakati wa ibada ya mpendwa wao. Familia hiyo imedai kuwa haikuhusishwa na kuwepo kwa viongozi walioshambuliwa.
Hata wengine kabla ya kijana yangu kupata hiyo shida, kwangu hakuna mheshimiwa alikuwa amekanyaga. Kwa hivyo sina ushirikiano na waheshimiwa.
Wakipokea viti kutoka kwa kiongozi wa eneo hilo ili kugharamia hasara iliyotokea, babake marehemu amesema walipata hasara hiyo kwa viti ambavyo walikuwa wamekodi.
Hasara ile ilikuwepo ni viti, na sasa mheshimiwa alinisaidia akasimama na mimi, na hiyo viti ametukabidhi na tumemkabidhi mwenyewe.
Kwa upande wake, mbunge wa Limuru ambaye alikuwa amelaumiwa na tukio hilo ameeleza kuwa anashirikiana na idara zote za serikali katika uchunguzi.
And even left my phone with them on Saturday. And for me, I would ask anybody, because there are so many people who seem to, like, they know very much. Anybody who has information about this chaos should take themselves to DCI so that we can unearth everything about this chaos.
Ameomba idara ya usalama kuchunguza chanzo cha vurugu hiyo na kuwaadhibu wahusika, huku akikashifu baadhi ya wanasiasa wanaotoa taarifa kwa mitandao ya kijamii.
Instead of going to give information, is to run away, to talk of abduction, gimmicks. Let's get information to DCI.
Frida Okachi, NTV.